Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa George Simbachawene amewapongeza vijana waliojiunga katika kikundi cha Kisima Umoja Vijana kwa moyo wao wa uzalendo wa kuchangia madawati katika shule ya msingi Kisima. Waswahili wanasema kutoa ni moyo, si utajiri. Vijana hawa wameamua kuanzisha umoja huo na kuchangia madawati katika shule hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Mheshimiwa Simbachawene ametoa pongezi hizo wakati wa ziara yake ya kutembelea na kuzungumza na wananchi katika jimbo lake la Kibakwe lililopo halmashauri ya Mpwapwa mkoani Dodoma.
Ni miezi mitatu tu, miezi miwili tu kama na kidogo iliyopita, walikuwa na wazo. Leo wameweza kutimiza lengo la kuchangia madawati yenye thamani ya shilingi karibu milioni 1. Ni jambo kubwa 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 sana. Na vijana wengine, igeni mfano wa wenzenu hawa ambao hawana kitu, wanakumbuka nyumbani, shule waliyosoma, wanaona wadogo zao wanakaa chini, wanaamua kutengeneza madawati, na wana umoja wao ambao ni wa watu ambao hawana kitu, lakini ni umoja ambao una dhamira. Kumbe jambo la msingi katika maisha ni kuwa na dhamira ya jambo lako. Na ndiyo maana nasemaga siku zote kwamba Mungu anabariki mipango, Mungu anabariki dhamira. Ukiwa huna dhamira, huna mipango, halafu unaomba tu Mungu akujalie riziki ipi? Hawa vijana wameweza kumuomba Mungu, wamesimama na Mungu, wanataka kuwasaidia watu wenye uhitaji, wadogo zao kwenye shule waliosoma, na Mungu amewajalia huku wakiwa hawana kitu, lakini wameweza kuchangia kitu kikubwa sana, na tumeona madawati haya 14 ambayo wameweza kuwasaidia.
Akisoma taarifa ya kikundi cha Kisima Umoja Vijana mbele ya waziri Bwana Kefa Mdachi, amesema malengo yao ni kuendeleza kusaidia jamii katika nyanja mbalimbali kwa kutumia uwezo uliopo ndani ya kikundi hicho.
Kwa uchache wetu huo tumezidi kuwa wamoja pale ambapo tunasikia changamoto za kijamii, tunashiriki kikamilifu punde baada ya taarifa husika kutufikia, na pia kusaidiana sisi wenyewe pale inapotokea mwenzetu anaumwa na hata kufiwa kwa mtu wake au mpendwa wake wa karibu. Ndugu mgeni rasmi, sambamba na mafanikio hayo hazikosi changamoto, nazo ikiwa ni pamoja na kutokufikia malengo ya kikundi chetu kwa changamoto ya fedha na kukosa wadau, ikiwa tulikuwa na lengo la kutengeneza madawati 30 ambayo yangetugharimu kiasi cha fedha milioni 1,500,000, na tumefanikiwa kutengeneza madawati 14 pekee ambayo yametugharimu 700,000 pamoja na gharama zote za usafiri ni 850,000. Na kuwa na mwamko mdogo miongoni mwa wanakikundi pia kunasababisha kutokufikia lengo kuu.
Aidha, kikundi hicho kimelenga kujenga taasisi imara itakayosaidia jamii na kufanya jambo la kijamii kwa mwisho wa mwaka, ikiwa ni pamoja na kusaidia sekta ya afya kwa kuwachangia vifaa tiba vyenye uhitaji wa haraka. Alfred Blahya, Dodoma TV.
Dodoma TV tunasema asante.